Jina langu naitwa Priskila Roine. Mimi ni mfanyabiashara katika soko hili la Masai Market na nimefanya biashara hii nimeianza tangu mwaka 2002 na ni mshona shanga maarufu sana kushona shanga na mapambo yote yanahusiana na mambo ya shanga, vikapu ambavyo na viremba na viweka shanga, shanga za kuvaa shingoni, miguuni, kiunoni. Ni maarufu sana katika kushona shanga. Kwa kweli wateja wetu wakubwa wa hapa ni wateja kutoka nchi za nje, hasa wazungu, watalii. Kwa maana hiyo ndo wateja wetu. Siku za nyuma tulikuwa tunafikiria hata Watanzania wenzetu ni wateja, lakini kuna wakati tuligundua kwamba sio wateja baada ya kutokea tatizo la corona. Tulifunga kabisa biashara kwa sababu tulikosa kabisa wateja. Hapo ndo tuligundua kwamba wateja wetu kwa kiwango kikubwa sana, asilimia tuseme labda 95 ni watalii. Hali ya biashara sasa hivi imeanza kurudi, japo haijarudi kama ilivyokuwa wakati kabla ya corona, lakini inatia matumaini, na kwa sababu tumejitahidi, tumechanjwa, ndio wageni wameanza kuja. Mauzo yanaweza akawa yamefika kama yani kwa asilimia ile ya wakati ule, labda sasa hivi zimeshafikia hata asilimia angalau 35 kutoka zero, maana tulikuwa tumeshakuwa zero. Sasa hivi tumepanda, labda tumeshafika kwenye kama asilimia 35 kutoka zero, maana tulikuwa zero kabisa. Kitu ambacho tunaiomba serikali kwanza kabisa ijue kwamba tumetoka kwenye wakati mgumu, watusimamishie kwanza kodi hizi. Hatuwezi sasa hivi. Kama mnavyoona hapa maduka mengi yamefungwa, hata hilo hapo unaona duka limefungwa. Ni limefungwa kwa sababu watu bado hawajarudi kwenye hali. Yaani mimi nilikuwa naiomba serikali itupe hata miaka miwili, yaani huu 21 na 22 tuachwe kabisa, ili hata tuzibe yale mapengo ambayo tuliyapata wakati wa corona. Kwa sababu kwa kweli biashara yetu hii ina mrundikano wa kodi. Sijawahi kuona biashara yenye kodi kama hii. Yaani tuna kodi nyingi, mti ukiukata unaulipia, ukiusafirisha unaulipia, ukiweka hapa dukani unaulipia, sijui kitu gani, yani mteja akinunua naye anaulipia, yani ni kulipia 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 mpaka tunashindwa biashara. Serikali tuangalie kwenye hilo.